Kwenye uwanja wa Mbeya anapoenda John Raphael Bocco huwa na matokeo mazuri juu yake. Baada ya kupata goli, Simba waliwafosi Tanzania Prison wafanye makosa.
Sawa. Kilichotokea tumekiona. Swala la pira biriani hakuna, watu wanakuja hapa wanakufa saba. Sawa. Yaani Bocco ukimtoa Samatta ni kwa sababu Samatta anacheza nje ya Tanzania, lakini hatuna striker mwingine zaidi ya John Bocco. Yaani ndugu zetu walianza vizuri. Goli 5 mechi ya kwanza, goli 5 mechi ya pili, tuna drop mechi inayofuata goli 1, mechi inayofuata tunapigwa.
Robertinho amepata matokeo jana. Jana wanampongeza Robertinho, juzi wanapiga makofi.
Kwa jina Mwindadi Saleh aka George. Kwanza niweze kupongeza kwa matokeo ambayo yametokea Mbeya, lakini cha pili niweze kumpongeza Robertinho baada ya kuangalia uwanja na squad ambayo aliingia nayo. Ukija kuangalia katika kikosi ambacho kilichoanza, unakuja kukuta wageni ni wawili ambao ni Che Malone Fondoh pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Lakini ukimwangalia John Raphael Bocco, kwanza aliisoma rekodi yake John Raphael Bocco kwenye uwanja wa Mbeya. Anapoenda John Raphael Bocco huwa na matokeo mazuri juu yake na kuweza kuutumia uwanja wa Sokoine vizuri. Ushanielewa? Na hicho amedhihirisha jana. Ushaona John Raphael Bocco anaendeleza rekodi yake, anapofika Mbeya kuscore ni jambo la kawaida. Lakini by the way, Minziro alichokiongea anasema wachezaji hawakufata maelekezo yake. Kwa mimi nitamkosoa. Nitamkosoa kwa sababu gani? Baada ya kupata goli, Simba waliwafosi Tanzania Prison wafanye makosa. Si kwamba hawakufanya yale mahitaji ambayo Minziro aliwaagiza. Umeona, kama hawakufanya hivyo wasingeweza kupata goli, wangeweza kuadhibiwa mapema kuliko wao walivyoweza kumwadhibu Simba. Lakini walikopo makini dakika zote mpaka wao wanaenda kupata goli. Ina maana wao mchezo ndio waliuchukua, lakini baada ya Simba kuona tayari tumeshafungwa, wakawalazimisha Tanzania Prison wakose umakini, wakalazimisha Tanzania Prison wawe na pressure zaidi kuliko hata wao waliofungwa. Simba wakarudi mchezoni. Lifa ama rudi kuangalia goli ambalo anafunga Clatous Chota Chama. Mpira ulioshaonekana kupotea ambao Chama kaanzisha mwenyewe mashambulizi kwenda kwa John Raphael Bocco, lakini control ya John Raphael Bocco ikaonekana tayari mpira ushapotea. Kapombe akaenda kuchukua ule mpira akasawazisha makosa John Raphael Bocco, lakini akili yake kubwa kutoa pasi kwa wakati kwenda kwa Clatous Chota Chama. Lakini angalia ule mpira Clatous Chota Chama jinsi alivyoenda kufikia na kuweza kuconvert ile nafasi. Unakuja kuangalia ni vitu ambavyo Tanzania Prison pale walifosiwa wafanye makosa. Yaani walifosiwa, ina maana kwao pressure ilikuwa kubwa zaidi. Ushaona goli la pili, Simba wana dominate mchezo, unaona jinsi gani wanavyoondoka mpaka wanakwenda kupata ile goli la pili. Wanacheza offside trick, John Raphael Bocco anakuja kuchomoka, mpira umeshatoka, mabeki wako pamoja na Bocco wanacheza offside trick, wanatoka, John Bocco anaenda ana convert ile nafasi. Kwa hiyo ni wao wenyewe walijipalia makaa. Lakini pia ni Simba jinsi gani walivyoona tayari kuna kitu ambacho tunakihitaji. Tanzania Prison si njia sahihi ya kuweza kuwazuia Simba. Ushaona? Kwa hiyo Simba walicheza vizuri na walistahili kupata matokeo yale. Ushaona? Kwa hiyo yote kwa yote ni kujiandaa dhidi ya Singida. Kujiandaa dhidi ya Singida kuweza kukamilisha idadi ya mechi 10 kama inavyosemekana, idadi ya mechi 10 Simba aende pasipo kufungwa. Kwa hiyo ni kujiandaa dhidi ya Singida na approach ya mwalimu kuweza kuangalia sasa ni jinsi gani kikosi chake kinavyozidi kuwa na mwendelezo vizuri. Nilizungumza nitakuja kuanza kujaji itakapofikia mechi ya 5 kwenye ligi. Mashabiki ambao mnaweza kumbuguzi Robertinho hachezi mpira mzuri, bado wachezaji walikuwa hawajafunguka. Timu zote zikitoka kwenye pre-season kufunguka, asilimia kubwa inakuwa ni timu chache, lakini kadi siku zinavyozidi kwenda, ambao waliwahi kunisikia watatunza kumbukumbu na wataweza kukumbuka. Jana angalia jinsi Simba alivyocheza, tofautisha kabisa na mechi zote za ligi walivyocheza. Lakini amecheza na mtu ambaye miaka yote kwake inakuwa ni ngumu sana. Anapokutana na Tanzania Prison, hakuna mtu asiyojua kama Simba na Tanzania Prison ni mechi ambayo haijawahi kuwa rahisi. Ushaona? Lakini muangalie jana Simba, performance ya hali ya juu, umiliki wa mpira mkubwa, ushaona? Pasi zinapigwa, Kwa hiyo ni jinsi gani kikosi kinavyoendelea kuwa vizuri. Hawa ambao wanaweza kushangilia ball position waendelee kushangilia ball position, lakini sasa hivi wana Lunyas wanashangilia kukaa kileleni. Ushanielewa? Watu wanashangilia ball position, lakini watu wanashangilia matokeo. Pointi 3 watu wamezichukua Mbeya. Kwa hiyo yote kwa yote, wanasimba tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kumsupport kocha wetu, lakini pia tuendelee kwa kuchagiza pale inapotokea mechi kwenda uwanjani. Kwa maana tunapozidi kwenda uwanjani ndio tunapozidi kuwapa morali wachezaji na pia kuangalia kumbe sisi pia tuna haki. Ushaona, yote kwa yote tunashukuru Mungu tumepata ushindi wa pointi 3 dhidi ya Tanzania Prison. Tumekaa kileleni kwa idadi ya pointi 12. Ngoja tuangalie huko kunapoendea. Ni jinsi gani ambao wachezaji waliweza kujitoa kwa 100%. Nazungumzaga siku zote katika mpira ni mikimbio. Usipoonyesha mikimbio ya kutafuta mpira pale unapopoteza mpira, basi kamwe hutoweza kuja kuwini hiyo mechi. Lakini pia pale unapoenda kushambulia, usipoonyesha mikimbio ya kwenda kushambulia kwa wakati na kuwa na spidi, kamwe hutoweza kushinda hiyo mechi. Maana kwenye mechi husika unaambiwa ukimtegea mwenzako dakika sekunde 5 tayari umeiferisha timu. Lakini angalia kwa timu ya jana ya Simba, kila mmoja ana uhitaji wa mpira. Pale Simba inapopoteza mpira unamwona kila mmoja na haha kutafuta mpira. Mwangalie Kibu Dennis, mwangalie Saido Ntibazonkiza, mwangalie Clatous Chota Chama, mwangalie John Raphael Bocco wanapopoteza mpira. Pale wanapopoteza mpira jinsi gani wanavohaha kwenda kutafuta mpira. Kwa hiyo hayo yote ndio yaliwanufaisha Simba kuweza kwenda kupata pointi 3. Jinsi gani waliweza kupanga mikakati yao, lakini kujitoa zaidi. Maana ukijitoa zaidi utapata, usipojitoa huwezi kupata. Jana sikuona uvivu wowote kwa mchezaji yoyote. Kila mmoja alicheza kwa jitihada zake zote na kuhakikisha Tanzania Prison anapasuka, na kweli Tanzania Prison amepasuka. Ushaona, amepasuka vizuri tu, goli 3, pointi 3, tumekaa kileleni. By the way, kwa mimi kadi siku zinavyozidi kwenda kiwango kinaniridhisha, kwa sababu tulikopo mwanzo wa msimu hatuna stadi, yaani hatuna mwendelezo wa kupiga hata pasi 5. Lakini jana nimeona kuna sehemu zilipigwa pasi kama 10 hivi na watu wakaondoka kabisa. Ushanielewa? Yaani kuna sehemu ziligongwa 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 ziligongwa. Umakini wa Kibu Dennis mwenyewe ambaye alishindwa kuwa makini na kuweza kutumia nafasi. Ushaona? Lakini kingine ni utulivu wa wachezaji. Yaani ni mwalimu sasa anagundua ni kitu gani ambacho ninachokihitaji. Angalia nilipokaa mimi, kila mmoja alikuwa anamuimba Jimmy Utosi Baleke aingie. Ushaona? Kwa maana gani? Tayari watu wanamlaumu John Raphael Bocco. Unamwanzishaje John Raphael Bocco? Lakini dakika zinazidi kwenda, unavyomuona amechoka. Kwa nini top scorer ambaye anawania kwenye hii tunzo ya kiatu usimuingize? Watu walikuwa wanamhitaji Jimmy Utosi Baleke. Kocha anakuja na mengine, anamuingiza Moses Phiri. Wakati anamuingiza Moses Phiri, mpira wake wa kwanza Moses Phiri anaenda kufanyiwa faulo kwenye penalty box, inapatikana penalty. Ushaona? Saido Ntibazonkiza anaenda kuconvert ile nafasi. Kwa hiyo kuna muda mwingine mnaweza kumpangia kocha. Ushaona? Lakini kocha ndo anakaa na wale wachezaji. Yaani rai yangu, washabiki msilalamike pindi mchezaji fulani msipomuona. Kama mmechukua jukumu, kama viongozi wamechukua jukumu kumwamini Robertinho, basi tumwachie Robertinho, kwa maana wale wachezaji yeye ndo anakaa nao mazoezini. Robertinho ndo anaandaa mpango mkakati kwenye mazoezi kuelekea kwenye mechi husika. Tusio watu wa kulalamika zaidi kumshutumu kocha. Ushaona? Kwa sababu kocha ndo anakaa na wachezaji. Ushaona? Kwa hiyo unakuja kukuta mwisho wa siku, angalia hata sababu zimekuja kufanyika. Tayari unaongoza ushindi wa goli 3. Unamuingiza Shabani Idi Chilunda, unamuingiza Ulisomba Onana. Wanaingia wachezaji ambao tayari kwanza hawana pressure. Na ndio maana angalia kila mmoja aliyemuona Ulisomba Onana ndani ya dakika 2 alianza kustaajabika, kwa nini kocha kumfanyia sabu mapema hajamuingiza mapema? Kwa sababu unaona kabisa ndani ya dakika zile Ulisomba Onana kuna kitu anakuwa anataka afanyaje, aonyeshe. Ile ni kutokana na nini?
Tayari tumeshapata matokeo, nenda ukacheze ukuwa una relax, matokeo umeshayapata, nenda kacheze mpira, yani kaenjoy mpira. Ndio alichokuwa anakifanya Lusumba Onana, anachukua, anapiga chenga, ana dribble, anapiga shoot on target ambayo umeliona, kutokana na matokeo ameshapatikana. Lakini kitu kingine, wana Simba, hichi lazima tukiamini. Tumepoteza mataji, tumepoteza FA ndani ya misimu miwili, tumepoteza ligi ndani ya misimu miwili, tumepoteza ngao ndani ya misimu miwili. Tunachokihitaji kwanza ni kurudisha ufalume wetu. Huu ufalume unarudishwa na nini? Ni kuanza kutoa haya mataji, si kuangalia mpira mzuri. Toa kwanza mataji, kisha ukisharudi katika ile lengo yako utakuja kuupata ule mpira ambao unauhitaji wewe. Ila ambao umemfuatizia Robertinho tangia yuko Rwanda mpaka anakuja pale Uganda, Robertinho ni mtu wa kuprocess mpira unavyoangalia. Robertinho mpira wake ndio huu ambao tunauona, na Vipers amefanikiwa kwenda makundi kwa kupitia mpira huu. Ushaona? Mpaka Simba mmemuona. Basi washabiki muachie kocha Robertinho, ndo anakaa na kikosi mazoezini, ndo anashinda nao, ndo anakula nao chakula, na yeye ndo anaweza kuwaelekeza. Lakini tukianza kumshutumu kocha tutakuwapo hatuutendei haki mpira. Tumwache kocha afanye mambo yake, kisha tupate kile ambacho tunakihitaji sisi na malengo ambayo tumempa. Tumempa lazima atetee ngao, atuletee ngao, ngao katupa. Tunataka nusu fainali, tunataka ligi kuu, tunataka FA. Bado tuna muda wa kukaa na Robertinho na kumwacha afanye kile ambacho anakiona yeye kinafaa kukifanya kwenye klabu.
Timu zote ngumu tulizokutana nazo kipindi cha Robertinho, sawa, kilichotokea tumekiona. Swala la pira biliani hakuna, watu wanakuja hapa wanakufa saba. Katika nchi hii hatuna rekodi ya timu yoyote ya nchi hii kufunga timu kubwa design kama Horoya goli 7 kwenye uwanja huu wa nyumbani. Haijawahi kutokea. Huyu ni Robertinho. Ametuonyesha kwamba ukitaka kuvuka kutoka robo finali kwenda nusu finali kuna aina ya mpira unatakiwa uucheze. Sawa? Sasa sisi tusiende na mazoea ya pira biliani. Huu ni mwanzo tumeuona. Robertinho ana mechi kama 27 kama sikosei, sare 2, hajawahi kufungwa. Hawa watani zetu tokea amekuja Robertinho hapa wanateseka. Na ndo wanayetengeneza propaganda kwamba Robertinho hatuoni mpira mzuri ili aondoke wapate kupona. Huyu wanaye wakae wajiandae namna ya kumkabili. Mimi nataka kama viongozi wa Simba leo wananisikia, waachane na miemko ya mashabiki, wajipange na timu, waipange timu vizuri, waandae vizuri benchi la ufundi, wajipange na Robertinho wakae naye chini, nini anataka, watimize matakwa yake, timu yetu itafika mbali kwa kocha Robertinho. Ni kocha wa mifumo, sio kocha wa kupendezesha mashabiki wafurahi alafu matokeo chini yanakuwa finyu. Ndugu zetu walianza vizuri, goli 5 mechi ya kwanza, goli 5 mechi ya pili, tuna drop mechi inayofuata goli 1, mechi inayofuata tunapigwa. Umeshaelewa? Hiyo ndo faida ya pira biliani. Yaani unafurahisha mashabiki lakini timu inafanya nini? Ina drop. Robertinho ni mwalimu.
John Raphael Bocco mechi mbili anahusika, anaingia kwenye kamba game moja, game ya kwanza anahusika kwenye goli. Maana yake ni kwamba amehusika kwenye magoli mawili kati ya mechi mbili ambazo John Raphael Bocco amecheza. Lakini pia jana ameendelea kuonyesha kwamba yeye ni mshambuliaji kiongozi, wengine wanafuata japo ambao wako kwenye umri mdogo. Wewe unamuonaje John Raphael Bocco?
Kwa John Raphael Bocco achana na mechi ya jana au na mechi mbili, achana na msimu huu. Yaani John Raphael Bocco ukiondoa mastriker waliowahi kupita enzi hizo, kwa hizi nyakati, sawa? Kwa hizi nyakati za sasa hamna mchezaji yoyote wa Kitanzania mwenye nafasi anayocheza ya Bocco ambaye anafanana na Bocco. Sawa? Yaani Bocco ukimtoa Samatta ni kwa sababu Samatta anacheza nje ya Tanzania, lakini hatuna striker mwingine zaidi ya John Bocco. Yaani utatafuta kwa karine hizi huwezi kumpata. Kwa hiyo Bocco anabaki kuwa kama Bocco. Yaani ubora wa Bocco sio umeuona jana na juzi. Yule ndio Bocco alivyo. Ukimwona Bocco hayuko kwenye ubora wake basi ni majeruhi, lakini akirudi uwanjani kazi uliyoiona jana ndio kazi ya Bocco. Na hamna striker anayefanana na Bocco kwa Tanzania.
Lakini juzi hapa mashabiki wa Simba wanamkataa Robertinho kwa maana ya kumuona Bocco anaingizwa hesabu, watu wanashika vichwa na baadaye wanarusha machupa, kwa maana Robertinho hamuamini. Robertinho amepata matokeo jana. Jana wanampongeza Robertinho, juzi wanapiga makofi. Hao mashabiki wa Simba ni watu aina gani? Kwa maana hawaelewi matokeo ya Robertinho au Robertinho hawamuelewi kwa maana hesabu zake. Mbona upande wa pili Sisi tulifungwa juzi, na kwa maana wachezaji ambao walianza kikosi cha kwanza wakaja wakabadilishwa, lakini tumefungwa 2-1. Lakini tunampongeza kocha wetu. Kwa nini mashabiki wa Simba hawataki kumpongeza Robertinho kwa aina mfumo anaocheza, na baada ya kumwambia sisi sio mfumo wetu? Kwa maana mimi nawaambia watani wasiwe na jazba na kocha wao, wasiwe na jazba na hesabu ya Bocco. Bocco ndio anaonyesha kitu, hata mechi ya juzi kahusika na jana vile vile kahusika. Kwa maana hiyo sasa mwache mdomo mashabiki wa Simba, muwakubali wachezaji wenu na msije mkasema Robertinho hatufai, kwa maana mpira aliocheza kule Zambia na mpira aliocheza hapa, kuna baadhi ya watu walimkataa Robertinho, lakini jana mechi ya ndani mnamkubali Robertinho. Na kwa maana Robertinho msimu wa mwaka jana kama ni kufeli alishafeli, kwa sababu aliahidi nini nusu fainali, hata fainali nitafika, lakini hata nusu hajafika, alishia robo. Robo hiyo hiyo tunayojua kwamba Simba ndio sehemu anayoishia robo. Kwa maana sasa umeletewa wachezaji ambao ndio hawa wachezaji hawa sasa waonyeshe kitu, lakini kitu anachoonyesha hawawaamini wala hawamwamini kocha. Sasa tunawaelewa vipi? Kwa maana bwana mwenyekiti wangu hapa ambaye tunamtarajia kumuona si UFM baadaye, naomba atulize mashabiki wake pressure. Robertinho ndio huyu, ndio hilo tuliomuona kule sijui Uganda sijui nani wapi kule. Kwa maana tumsapoti, akifanya mambo mabaya tumsapoti, akifanya mambo mazuri tumsapoti. Asante.
Kwangu ni maoni na kuwaambia wadau wa mpira wale wote waliokuwa wanaamini Robertinho timu yake inacheza vibaya, Robertinho alikuwa anaenda na mbinu. Unajua kileleni huwezi ukaenda na singlendi. Pale kileleni kuna baridi sana. Sasa Robertinho alikuwa ananunua masweta, mashati, kujiandaa kukaa pale kileleni. Sasa hivi ashaka hana shida, baridi haimsumbui. Robertinho yuko kileleni. Kwa doa ambayo inapangwa leo, sisi hatuchagui timu ya kukutana nayo, yeyote yule aje. Kama tumemfunga Al Ahly, Wydad atatushindwa vipi? Wakati kwao uwanja waliufanya kama msikiti. Mamelodi hatuna wasiwasi nao. Di Tunisi wote waje, si tutacheza nao na robo fainali tutaenda, na kwa mpira huu anaoonyesha Robertinho, nusu fainali msimu huu tunaenda. Asante.
Hiyo ndio timu ndogo, timu kubwa jana imecheza. Namna Simba alivyocheza jana unaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa inataka matokeo. Simba waliingia na 4-2-3-1. Yaani huo mtindo walioingia nao ni kwamba tukiwashambulia tutaongezeka, tutakuwa wanne, lakini wakitushambulia tutarudi, tutakuwa katikati, tutakuwa watano, viungo wazuiaji wawili na wale washambuliaji wa viungo washambuliaji watatu, wote wataungana, watatengeneza uzio. Na ndio maana umeona hata Prison goli alilopata ni goli la faulu, yani ni mpira wa kutenga. Lakini kwenye mipira ya kupenyeza unamkuta kuna mtu anaondoa hatari, wanaanza moja. Kwa hiyo mkisema timu haichezi vizuri, mnataka ichezeje? Hivi timu inavyocheza na inapata matokeo ndio timu inayoelekea kupata ubingwa. Ingekuwa Simba amepoteza afu tukasema timu haichezi vizuri, tungeungana wote kwa pamoja kwamba timu haichezi vizuri. Lakini timu inacheza vizuri, inatengeneza nafasi. Huyo mnayemwita mzee wa kulia ametengeneza jana nafasi. Tena alikuwa kwenye spidi ya hali ya juu akicheza na vijana ambao wako gwaride siku zote. Jana nimejiuliza hawa Prison kweli wanafanya mazoezi ya gwaride? Kwa sababu mimi sikuona hilo gwaride. Na ndio mpira ambao tulikuwa tunaambiwa mpira gwaride. Sasa tulitakiwa tuone jana mpira gwaride kutoka kwa Prison. Walishindwa kutuuliza maswali. Lakini sisi tuliuliza maswali na tukapata majibu. Majibu wameondoka nayo. Na nimpongeze Minziro. Minziro baada ya game anaongea vizuri, anafunguka. Niliwaambia hivi hawakushika maagizo yangu. Unapocheza na timu kubwa kama Simba, lazima kile ninachokuelekeza uende nacho. Kikikushinda maana utafungwa. Na kweli tumefungwa. Alisema goli la tatu hatozungumza sana, lakini yale yote mawili amewaelekeza Simba wakiwa hapa nyie kaeni hivi, wakiwa pale kaeni vile, ili muweze kuwazuia Simba, lakini walishindwa kuwazuia Simba. Simba wako kwenye moto na Simba wanaotaka ubingwa. Na ndio maana kila mwana Simba leo anatamani kuiona draw ya CAF kwa sababu tayari Simba iko timu kubwa. Kwa hiyo hakuna timu inayofanana na Simba Tanzania, si Tanzania pekee, ni Afrika Mashariki. Na ndio maana ndio mwakilishi pekee wa ukanda huu wa CECAFA kwenda kwenye mashindano hayo yanaitwa Africa League. Lakini wengine wako wapi? Tengenezeni ukubwa sasa ili mje mpambane na Simba.
Kwa sababu Simba tayari ashatengeneza kwake ufalme. Tayari kila mwana Afrika anafahamu Simba ni nani. Na ndio maana kila anayecheza na Simba leo anaambiwa bwana, fika kwenye mguu, zuia hivi, gonga pale, lakini mwisho wa siku Simba anaondoka na pointi 3. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaungana na mpira unaochezwa Simba, wanaompongeza kwa sana tu kocha anachokifanya, kwa sababu mimi siwezi kushindwa kumpongeza kocha ambaye anakupa pointi 3. Wakati mnasubiri mpira kacholi, nenda kaangalie wanaocheza mpira kacholi, wako Tanga, wako na Mwinyi za hela, ndio wanaoahidi mpira kacholi. Sisi tunacheza mpira kazi ili tupate matokeo. Mwisho wa siku tunyanyue makwapa. Wewe cheza mpira biliani alafu mwisho wa siku shusha makwapa, nani amepatia? Wakati fulani hivi nilikuwa nikimwangalia mzee Wenger wakati akiwa Arsenal. Unakuta kwenye ubao Man City ana goli 4, Arsenal ana goli bila, maanake hawana goli. Lakini ukienda kuangalia sasa umiliki wa mpira Arsenal wako juu kuliko. Sasa kinasaidia nini umiliki wa mpira? Alafu mnasema rotation ya timu, rotation ya timu haifanywi hivi hivi. Watu wote wanaamini, watu wa mpira wanaamini timu inayoshinda haiwezi kubadilishwa kwa kiasi kikubwa. Nyinyi mnamtaka Robertinho waingize kikosi cha pili, waanze kukaa namba 4, namba 6, wote waanze kama juzi alivyotaka kuwaaminisha. Na kwa sababu anaenda na matokeo na maneno yaliyoko kwenye mitandao, na ndio maana anafeli. Mwisho wa siku unakuta Yanga juzi wamepoteza kwa uzembe kabisa. Utakapofanya sabu ya wachezaji walioko nje mpaka waje wapate moto kwenye pichi wafanane na walioko tayari, manake ni kwamba we usharuzi ile ulichokiandaa kwa kwanza kwamba nitaenda na Mudathi, nitaenda na fulani. Kwa kumalizia niseme tu, wana Simba tuwe wapole, tupambane, tuendelee kupambana. Timu yetu inatupa ushindi na msimu huu bingwa ni wa kwetu. Asanteni sana.
Hilo neno kuwa wapole.